Na mtazamaji, kumbuka pia unaweza kushiriki kwenye taarifa hii kwa kutuma maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutausoma ujumbe wako hapo baadaye. Lakini kwa sasa tuanze na taarifa yetu ya habari. Kumbuka pia unaweza kutupata mubashara ama live katika ukurasa huu wa Facebook wa TBC Habari. Tuanze taarifa yetu ya habari ambapo mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameagiza kusitishwa kwa shughuli za kilimo zinazoendelea hivi sasa katika msitu wa hifadhi wa Makere uliopo wilayani Kasulu na kuamuru wanaoishi ndani ya msitu huo kinyume cha sheria kuondoka mara moja.
Hatua hiyo inakuja ili kupisha zoezi linaloendelea la ugawaji wa sehemu ya eneo la msitu huo kwa wakazi wa vijiji vya Kagera Nkanda na Muvinza, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli kuwapatia wakazi hao sehemu ya msitu huo ili wafanye shughuli zao za kilimo. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Mnamo tarehe 21 mwezi uliopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Magufuli akiwa hapa katika ziara ya kikazi mkoani Kigoma, moja ya kitu ambacho alikielekeza kwa serikali ya mkoa huu ni kuhakikisha inafanya utaratibu wa kutenga eneo maalum kwa ajili ya kuwaruhusu wakazi wa vijiji vya Kagera Nkanda na Muvinza. Katika mkutano huu, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga anaanza kwa kutoa ufafanuzi kuhusiana na hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa agizo hilo.
Alipotangaza tu, baada ya siku mbili mimi niliomba ndege ije ikague kuona uharibifu wa msitu. Kama wengine mliona ndege ilikuwa inazunguka. La pili, wataalamu waliounda hiyo timu walitembea kwa miguu. Na tatu, wameandaa ripoti ya awali ambayo itatusaidia kutekeleza hilo agizo.
Kisha akatoa maelekezo kufuatia uwepo wa baadhi ya watu waliovamia mamia hekari za msitu huo mara baada ya agizo la rais kutolewa.
Msitu huu kwa ramani, kwa ndege, survey ya ndege, msitu wote umeshachafuliwa. Namwagiza mkuu wa wilaya mbele yenu kuhakikisha kwamba watu wote walio ndani ya msitu watoke kuanzia leo.
Aidha, Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amesema wanufaika wa mgao huo ni wakazi wa vijiji vya Kagera Nkanda na Muvinza, huku akitoa angalizo kwa wanasiasa watakaodhubutu kuingilia swala hilo.
Na mtu anayechokoza serikali atapata fursa ya kutafsiri serikali maana yake nini. Utatafuta kamusi ya Kiswahili sanifu usome serikali ni nini.
Kando ya mkutano nikazungumza na baadhi ya wananchi ambao wameonekana kuguswa na uamuzi wa Rais Dr. John Magufuli.
Hiyo tume iliyoundwa ifanye haraka kuja kumaliza zoezi hilo kabla ya msimu wa kilimo kufika, ili mvua inanyesha na muda wa kilimo unaanza, tumeshapata mwafaka kwamba kumbe eneo letu linakuwa ni hili hapa.
Msitu huu wa hifadhi wa Makere unaokadiriwa kuwa na zaidi ya hekta 167,000 ni moja ya misitu ya serikali iliyoko hapa mkoani Kigoma unaotajwa kuwa miongoni mwa misitu iliyoko hatarini kutoweka kutokana na shughuli za kibinadamu. Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Mkuu wa wilaya ya Karagwe mkoani Kagera Godfrey Mwaheluka amefanya zoezi la kushtukiza na kuondoa watu wanaoishi na kufanya shughuli za kilimo na ufugaji.